Doing every now and again. May the Lord bless you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One day, some 2 years, 3 years back, 3 years back, I said ya kwamba Mungu, and I said here when I was preaching, that when will even ourselves also Mungu, sisi pia tupake magari, tupake mapikipiki, pia ipatikane katika eneo ya mahali ambapo tunakuabudu. Bwana Yesu asifiwe. I said it. Lakini Mungu ambaye haoni kama binadamu, yeye anaona kama Mungu. Vile unaona tulivyo hapa, siku yaja, not one car, not two cars.
Yeah. You're right.
Praise the Lord.
Amen.
Itategemea jinsi imani yako ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At the beginning of this year, I said we pray God to give us a unity. And unity move with love. The love of Christ. The love that can hold the hand of his neighbor. That let us pull together. Let us walk together. Let us go together. Let us pray together. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alex. Mungu ambaye tunamtumikia sio Mungu ambaye sikio yake ni kiziwi.
God whom we serve is not a deaf God.
Mungu ambaye tunamtumikia sio Mungu ambaye macho yake ni kipofu.
God whom we serve is not a blind God.
Mungu ambaye tunamtumikia sio Mungu ambaye mkono wake ni mfupi.
God whom we serve is not God whose hand is short.
Haleluya.
Amen.
Tukimwambia kwamba nyosha mkono wako kule Kisumu,
If you tell him, stretch your hand in Kisumu,
tukimwambia nyosha mkono wako kule Amerika, Jehovah will listen for that word.
stretch your hand in America, Jehovah atasikiza kwa hilo neno.
Alafu atanyosha huu mkono wake.
Then he will stretch his hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Kanisa, we need, as I conclude the message for the beginning of, I mean, the last Sunday,
The church. Tunataka nikitamatisha ujumbe wa Jumapili iliyopita.
we need to have unity.
Tunataka tuwe na umoja.
We need to have love.
Tunataka tuwe na upendo.
Remember, the salvation is love.
Kumbuka, wokovu ni upendo.
The salvation of Jesus Christ is love.
Wokovu wa Yesu Kristo ni upendo.
Without love, without love, Jesus angefika, angekuja bila upendo, ambayo Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu alitoa mwanawe wa kipekee kwa sababu ya upendo ya binadamu, kwa sababu ya upendo ya dunia.
Bila upendo, bila upendo, Yesu will not have come. Will not have come. Without love. That the Bible says that our God brought his only begotten Son because of love of humanity, because of love of the world.
Alisema ya kwamba natoa mwanangu wa kipekee ili aende akomboe Malaki,
He said, I'm giving out my only son for him to go, to go and redeem the world, to go and redeem Malaki, to go to redeem Alex,
akomboe Malaki, akomboe Alex, akomboe kanisa la Sheli, akumbuke wale ambao ni wanyonge, wale ambao walifanya dhambi.
to redeem the church of Shell, to remember those who are weak, those who sinned.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alituonesha upendo, real love, ambayo Waswahili wanasema ya kwamba urafiki wa dhati.
And God showed us love. Upendo halisi. That Swahili say that a good or a friend in need.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima na ni vyema tutembee katika umoja,
So we must, and it is good for us to walk in unity.
tutembee katika umoja, tutembee katika upendo, upendo wa Kristo.
To walk in unity. To walk in love. Love of Christ.
Haleluya.
Amen.
Au naongea kuhusu upendo wa Kristo
I'm speaking about the love of Christ.
ambaye ukiona mwingine anainuka,
That when you see somebody arising, God is arising him.
Mungu anamuinua, anasema asante Mungu kwa kuinua Rachel katika kiwango ingine.
You say, thank you, God, for raising Rachel to another level.
Hey, Mungu asante kwa kubariki nyumba ya Rachel.
Oh God, thank you for you blessing the house of Rachel.
Mungu asante.
God, thank you.
But not that love ambaye ukiona Rachel akiinuka, Mungu anamuinua katika njia nyingine, alafu unaanza mwingine anaanza kusema ya kwamba anaringa, siku hizi anaringa, siku hizi huyo anaringa.
Na sio ule upendo that when you see Rachel is being elevated. God is elevating him to another level. Then another person begins saying that now is she's boasting. She is boasting. Nowadays she's boasting.
Angalia hata nguo ambayo amevaa, angalia viatu ambayo anavaa.
Look at the clothes that she's wearing. Look at the shoes she's wearing.
Mbona kitambo hakuvaa hivyo?
Long that why did she put on like that long ago?
Anaringa. Hakuwa anavaa.
She's boasting and she was not qualified
kwa sababu bado alikuwa ako katika ile changamoto anatafuta Mungu.
because she was in that challenge of seeking God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na upendo.
We must have love.
Upendo inaleta wokovu.
Love brings salvation.
Upendo inavisha mtu.
Love can dress somebody.
Upendo inalisha mtu.
Love can feed somebody.
Upendo hachoki.
Love doesn't get tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo hachoki na mambo mazuri wala kutenda wema kwa mtu.
Love doesn't get tired with good things or doing good to somebody.
Upendo hana chuki.
Love has no hatred.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Kanisa la Sheli, Pastor Oscar already said, sitaki kurudia hiyo.
The Church of Shell. Mchungaji Oscar tayari ameshasema and I don't want to repeat.
Umesikia kutoka kwake.
You have heard from him.
Amina.
Amen.
Lakini kanisa la Sheli, kanisa la Sheli ambaye anaongozwa na Pastor Matao ama Pastor Malaki, the way you can name him.
But the Church of Shell, the Church of Shell, that is being led by Pastor Mata or Pastor Malachi, the way you can name.
Hallelujah.
Amen.
Wale ambaye nawaongoza kwa neno la Mungu.
Those whom I'm leading in the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'll give you what I have
Nitawapa kile ninacho
and I'll teach you what I was taught.
na nitawafunza kile nilichofundishwa.
Yale ambayo Roho ya Mungu imeweka ndani yangu
What the Holy Spirit has bestowed in me is what I will give unto you.
ndio nitakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Na ukienda naye, ukisoma naye maandiko na neno la Mungu itakuongoza na itakufundisha zaidi ya mimi.
And when you go with it, when you read the scripture and the Word of God, then it will lead you and it will teach you more than I do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome.
I want us to read.
Nataka tusome.
I want us to read.
Thank you, Evangelist Kajua,
Asante, Evangelist Kajua,
for being punctual.
kwa kutunza wakati.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Hey, Mungu ni mwema.
Oh, God is good.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Na tutamwabudu kila wakati.
And we will worship him all the time.
As I conclude the verses which I left last Sunday,
Nikitamatisha zile nyaraka ambazo sikusoma,
read with me Philippians 3:12.
soma pamoja na mimi Wafilipi 4:12.
Gusia tu kidogo tu.
Just touch it a little bit.
In fact, kuanzia 1:9 inasema, msomaji wangu leo yuko nje. I believe Dania.
1:9. Filipi 1:9.
Yes. Biblia inasema,
Inasema
as I look for mine. Yes.
Philippians 1:9 inasema hivi: na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana.
Nimesema, excuse me, excuse me. 1:9, eh?
Yes.
Okay.
Inasema, na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. 10, mpate kuyakubali yaliyo mema ili
Wacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini sana
I believe
na naomba sana
and I highly pray
ya kwamba upendo ambaye nimeongea juu yake
that the love that I'm speaking about,
idumu
that let it last in our midst.
katikati yetu, idumu.
Let it last.
Nilisema na narudia, wacha kanisa la Sheli.
I said and I'm repeating. Leave the Church of Shell.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Iwe kanisa la Sheli.
To be the Church of Shell.
Wacha mfano ichukuliwe kwenu.
Let a good example be set by us.
Wacha mataifa waseme ya kwamba ile kanisa ni kanisa ambaye anamcha Mungu, ni kanisa ambaye anapenda Mungu, kanisa ambaye wanapendana.
Let the Gentiles say that that church is the church that fears God. Is the church that loves God. Is the church that loves one another.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasema, anafundisha kanisa ya Filipi ya kwamba natamani sana, hey, haleluya, ya kwamba upendo wenu idumu, idumu, sio upendo wa huu mwaka peke yake.
Paul is saying, he's teaching the church of Philippi that I desire, amen, that your love do last, do last. Not the love of just a year. No.
Hata kama umeenda mahali gani, lakini unaonyesha upendo ambaye ya Mungu, ya Mungu wetu.
Even if you have gone somewhere, but you are showing the love of our God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakuwa na furaha juu yako.
God will be Happy over us.
Haleluya.
Amen.
Mahali popote, nyumbani kwako, penda watoto wa jirani.
Everywhere. In your home. Love the children of your neighbor.
Wewe mama, wewe baba, penda watoto wa jirani.
You mom or your dad. Love the children of your neighbor.
Wanaweza kukimbilia, iende kawa kwao wako chini, iende kawa wamelala njaa siku mbili, lakini wewe Mungu amekupatia neema ya chakula kidogo.
They can run at maybe at their home they are low. Maybe they slept hungry for 2 days. But to you, God has grace of a little food.
Unaweza kusema ya kwamba fulani na fulani, ingeni hapa mkule pamoja na wenzenu.
Now you can say, so and so, just get in here. Eat together with your fellow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waingize ndani, wao pia waone neema.
Let them come in for them to see grace.
Iende ikawa Mungu amewatuma kwako,
Maybe God sent them to you.
Hallelujah.
lakini wakati ambapo wamekukimbilia wewe kama mzazi unawaambia kwamba mama yako umemwacha nyumbani, mama yenu hapo nyumbani, anawaita
But at the time they have run to you as a parent, they say that your mom left your mom home, and your mom is home. Then she's calling you
kwa sababu chakula yako unataka kuanza kulisha watoto wako.
because you want to start feeding your children.
So unaambia mama anawaita, unajua sasa hii ni iende kawa anawataka nyumbani ni nini?
So you tell them maybe your mom needs you at home. Maybe you can Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kanisa ambayo inafundisha.
That's not the church that I'm teaching.
Hiyo sio kanisa ambayo inaongoza.
That's not the church that I'm leading.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kanisa ambaye ni ya mapepo.
That's the demonic church.
Kanisa ambaye si sawa.
That's not a good church.
Kanisa ambaye haijakamilika.
That's not a complete church.
Mimi nafundisha ya kwamba ikiwa hawa wawili wa matatu wamekuja,
To me, I'm teaching that if two or three have come, let them eat together with their fellow.
wacha wakule pamoja na wenzao. Whoever little they we have, sema tu ya kwamba kuleni.
Hata kidogo hata kichache ulicho nacho. Just say share.
Kuleni.
Just eat.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Mungu.
Let's go.
Hello. Kalmi.
Amen.
Soma tena. Philippians 2:1-5. Nasema.
2:1-5.
Yes.
Inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na njia moja, wenye mapenzi moja, wenye roho moja, mkinia pamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaongea na Wafilipi.
Paul is talking to Philippians.
Ni kabedo wa kuom Kristo.
Ni kama kukaa kwetu kwa Kristo.
Ayo, kabedo wa kuom Kristo
Kama kukaa kwetu kwa Kristo inaweza kutuletea faida.
nyalo kelo ohala. Hallelujah.
Amen.
Kabedo wa kuom Kristo.
Ya kukaa kwetu katika Kristo, binti wa leo,
Binti wa Levi nyalo kelonwa ohala.
inaweza kutuletea faida.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuwe na nia moja, wazo moja, nia moja.
Then let us have one thought, one mind, one thought.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alo, rudia hiyo jambo tena.
Although you can repeat again.
Rudia.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja,
Katika Kristo. Aha. Hii mwe na nia moja na upendo moja
That you have one purpose, with one love,
wenye roho moja, mwenye roho moja,
na nini moja na mwenye roho moja
with one spirit,
nia moja.
na nia pia moja.
with one purpose.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kukua kwa Kristo,
If for us dwelling in Christ, we as people of Shell,
sisi kama watu wa Sheli, sisi kama watu wa Sheli, sisi kama walokole, sisi kama wale ambao wameokoka.
we as the Shellites, we as the saved people, we as the saved, amen.
Bwana Yesu asifiwe. When we are doing something,
Tukifanya kitu,
Oh.
hallelujah,
Amen.
amina, na tuko pamoja kwake Kristo katika hiyo, kama hiyo inaweza leta tumaini, inaweza leta umoja.
and we are together in Christ, if that one can bring hope, can bring unity. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si eti mimi ni mtu wa huyu, mimi ni mtu wa yule.
Know that I belong to this, I belong to that one.
Huyu kama uongei na huyu, mimi pia siongei naye, na nikiongea naye basi wewe pia uko na chuki na mimi.
If you're not speaking, if you're speaking to this one, and if I speak to her, you also have enmity with me.
Alafu tunasifu Mungu. Yesu asifiwe.
Then we praise Jesus.
Yesu yupi ambaye uko na chuki naye na mwingine?
Which Jesus? That you have a hatred with one another.
Which Jesus is that?
Je, huyu ni Yesu yupi?
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa, kanisa, kanisa.
The church. The church. The church.
We need to have a unity.
Tunafaa tuwe na umoja.
We need to have love.
Tunafaa tuwe na upendo.
Alafu utukufu wa Bwana itakuja hata bila ukigusa tu, bora tu uwaze tu,
Then the glory of the Lord shall come even if you thought of it.
Uwaze tu,
Just think of it.
Lakini roho ya Mungu itakuja saa hiyo.
And the Spirit of the Lord will descend immediately.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
3:12
3:12.
Inasema.
Wafilipi.
3:12 inasema,
Inasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
la, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi, Paulo anasema, alifundisha mambo mengi sana.
Paul is saying, They taught so many things.
Anasema, Mama Mori, ya kwamba siwezi kusema nimefika.
He's saying, Mama Mori, that I cannot say that I have obtained.
Siwezi.